Kwambia hivyo nimekuwa na wivu.
Kidogo tu mlishaanza kuongea ongea. Kwani kitambaa kinahusu nini?
Kwambia hicho kitambaa sitaki kuki.
Kuna swali moja nataka nikuulize. Hivi wewe ni nani kwanza?
Mimi ni Shamimu.
Shamimu ni jina. Sasa kwa upande wa pili au na upande wa pili, yani wewe kwa mfano wewe yani wewe hapo wewe ni nani yani ni nani wewe?
Mimi naitwa Shamimu.
Najua kwamba unaitwa Shamimu. Unajua Shamimu, kuna Shamimu, kuna Anita, kuna Joyce, si hayo ni majina, si ndio?
Ndiyo.
Sasa kwa upande wako wewe, yani wewe kama wewe, yani wewe ninavyokuona wewe, yani wewe ni jini au labda ni mtu, yani hapo ndio nataka kujua, yani kati ya hivi vitu viwili.
Mimi si ni mtu, si unaniona?
Ni kweli nakuona, lakini hivi tuachane na hayo, tuachane na hayo. Unajua wewe ni rafiki yangu. Kwanza ni mwanangu, alafu ni rafiki yangu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa nataka unieleze tu kitu kimoja tu. Wewe ni mtu kweli, wewe ni mtu. Sina kujua unaona kana kasura kazuri, umesuka vizuri, unaonekana mwili mzuri, wewe ni mtu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa nataka niulize swali moja. Baba yako anaitwa nani? Baba yako unamjua?
Simjui.
Baba yako mjui?
Ndiyo.
Mama yako? Mama yako unamjua?
Ndiyo, namjua.
Ah, sasa kama mama yako unamjua, wewe mama yako anaitwa nani?
Anaitwa Anita.
Umesema anaitwa Anita?
Ndiyo.
Sasa Anita,
Ndiyo.
kwa hiyo ilikuwa yani mpaka unafikia hatua unakosa pa kwenda, ilikuwa kuwaje? Unaweza ukanipa story kidogo au hadithi?
Ndiyo.
Ilikuwaje sasa?
Aliniambia nimsubirie hapo, alikuwa anaenda kununua maandazi. Nikamsubiria, lakini sikumuona tena.
Kwa hiyo unataka kuniambia hivi hivi tu kaenda kufuata mandazi, alafu muda huo amepotea ghafla ghafla bila kujua kwamba huyu mtu kaenda wapi? Kweli? Unaona kwa mtazamo wa kawaida unaona inawezekana kweli? Eh? Sio kwamba unanidanganya wewe.
Hapana, sikudanganyi, ninachokwambia ni cha ukweli.
Sasa hakuna siku ambayo labda ukiwa umekaa unasikia labda kizunguzungu au labda changamoto yoyote inajitokeza kwenye maisha yako. Yaani hakuna kitu chochote unachokisikia kwako.
Ndiyo.
Yaani kinachokusumbua katika maisha yako labda kitu chochote hakipo.
Hakuna. Kwani kuna nini?
Hamna, si unajua hamna. Kwani kuulizana mwanangu, kuna tatizo kwani? Wewe ni rafiki yangu, mtoto wangu mzuri, si ndio?
Hapana. Ndiyo.
Yaani unajua kuna vitu vingine ambavyo kama wewe unavifanya basi punguza basi rafiki yangu eti.
Kwani kuna vitu gani?
Umesha kunywa chai?
Bado.
Nenda umwambie mama yako akupe chai, sawa? Nenda unywe chai yetu.
Sawa.
Na kausingizi. Mshindaji hapo.
Ah, yuko sawa.
Eti. Akajaniulizia.
Ila una mambo mengi wewe.
So leo nimeamua nitoke na kazawadi kako uliko nipatia.
Ila kakupendezea.
Eti? Ah, kweli.
Kweli?
Shemeji yako yuko wapi?
Shemeji katoka kidogo. Sijamuona sasa hivi.
Ah, jamaa siku hizi na yeye ni mtembezi. Yaani hakaliki humu ndani, yaani dakika mbili tu. Akikaa dakika mbili tu katoka, dakika moja tu katoka. Eh?
Sasa si vijana wana mambo mengi.
Wifi yako?
Na yeye katoka tu kidogo. Yaani tu sasa hivi tu katoka.
Okay. Hadi nisikie nimechoka.
Pole. Labda ukaenda ukaoge kidogo.
Ila sasa inabidi nje uende kusuka, naona nywele zinazidi kwenda mbinguni. Eh? Na hapo ulikuwa unasuka au ni mtindo siku hizi?
Ah, nimejiwekea tu kamtindo hapo kidogo.
Wow, nimekapenda hapo.
Kako vizuri.
Sana yani. Acha wewe.
Asante.
Ah, kweli. Mimi najua kinachokuchosha. Unakaa tu hapo. Alafu kamili piga kofia hizi. Umesikia tu? Sijui ni teke, sijui ni kofi hizi.
Ah, hiyo ni teke kofi, kofi bado dogo.
Eti. Hivi ngoja nikuulize kitu. Tukiwa humo ndani tunapiga hivi teke tunafanyaje? Huwa muumini?
Yaani hapo naumia navumilia tu.
Wacha we. Niambie. Unasikia hi?
Yaani naumia. Yaani
Ah, bora usingekuwa unaruka ruka.
atakuwa mchezaji huyu.
Ah, kwa hiyo mchezaji kama nani sasa?
Wa huko nje wa Tanzania hakuna.
Hamna mwenda? Wewe jamani. Sio kwamba atakuwa rais, ni rais. Mambo ya gani ya wachezaji? Mtoto wangu hawezi kuwa mchezaji. Mwisho avunjike miguu eti mchezaji. Ah, wachezaji wanavunjika.
Kwani rais yeye hawezi kuvunjika?
Rais? Ah, wewe anatembea kwenye ndinga kila kitu chake Tanzania, alafu unasema kwamba rais anavunjika, anavunjikaje kwa mfano?
Wanaweza wakapata hata na ajali huko.
Ah, wewe sio ya mwaka huu.
Umeniletea nini?
Zawadi? Ah, unaulizia kuhusu zawadi wewe? Njoo nikuonyeshe. Mambo mengi eh?